Naam, na kama ilivyo ada yetu, mpenzi mtazamaji, kila siku ya Jumatano tunakuletea habari za teknolojia. Na leo katika dawati letu la teknolojia tunakuarifu kuwa kampuni ya Korea Kusini inayotengeneza vifaa vya umeme kwa kutumia miale ya jua imezindua kifaa maalumu chenye lengo la kutengeneza umeme kwa ajili ya jamii ya wafugaji katika kaunti ya Pokot nchini Kenya. Kenneth Bwire anaripoti.
Jamii ya Pokot ni mojawapo ya jamii maskini nchini Kenya. Idadi kubwa ya Wapokot wanaishi jimbo la West Pokot, shughuli yao kubwa ikiwa ni ufugaji. Wengi hawana huduma ya umeme na maendeleo ya kisasa hayajawafikia vikamilifu. Idadi kubwa ya watoto kutoka jamii ya West Pokot hawahudhurii masomo. Kampuni ya elektroniki ya Yolk ya Korea Kusini imebuni mbinu mbadala kuwarai watoto kuhudhuria masomo, huku ikitoa suluhisho la ukosefu wa umeme kwa jamii nzima. Kampuni ya Yolk imetengeneza mashine za kipekee za kuzalisha umeme kwa kutumia miale ya jua. Mashine hizo zinawekwa katika kila shule, lakini hazizalishi umeme wa kutumiwa moja kwa moja, bali umeme unaozalishwa unahifadhiwa kwa kifaa maalum ambacho kwa Kiingereza kinaitwa power bank. Kifaa hicho kinapewa kila mtoto anayehudhuria masomo. Kinahifadhi nguvu za umeme wakati mwanafunzi yupo darasani, na mwanafunzi anapokezwa baada tu ya masomo, anavyoeleza mkurugenzi wa kampuni ya Yolk, Sungun Chang.
So while they're waiting for it, they can study. And after the school,
Baada ya masomo, wanafunzi wanapewa kifaa hiki na kurudi nacho nyumbani. Kinatumika na wazazi wao kuongeza umeme kwenye simu zao na kwa ajili ya mwangaza kwa nyumba zao. Kwa hivyo boma linafaidika kwa kuhakikisha kwamba watoto wao wanahudhuria masomo shuleni.
Kulingana na kampuni ya Yolk, wazazi wanastahili tu kushirikiana na kampuni katika kuhakikisha kwamba kifaa hiki kinawekwa shuleni kwa ada wanazokubaliana. Mashine ya kutengeneza umeme kwa miale ya jua, sawa na kifaa cha kuhifadhi umeme, hakiwezi kuibwa, na kikiibiwa hakiwezi kufanya kazi mahala pale kinapopelekwa. Hata mwanafunzi hawezi kuiba cha mwenzake, kwa sababu anapopewa kinawekwa namba ya siri inayoweza tu kutumika na mataa yanayowekwa nyumbani kwa mwanafunzi.
one power milk, you can charge your phone 4 to 5 times because they use
Kifaa kimoja cha kuhifadhi umeme, yani power bank, kinaweza kuongeza umeme kwa simu yako mara 4 hadi 5 na kuwasha taa kwa muda ya saa 30. Ni muhimu sana kwa kutosheleza mahitaji ya umeme kwa familia katika maeneo ya mashambani barani Afrika. Hawana TV wala friji. Wanachohitaji ni kiwango kidogo sana cha umeme ambacho kwa sasa hawana.
Mashine moja inayogharimu $10,000 ina uwezo wa kuwashawishi watoto 250 kuhudhuria masomo kila siku. Wanachohitaji watengenezaji wake ni ushirikiano na serikali kuu au uongozi wa serikali za majimbo, lengo kuu likiwa kuimarisha kiwango cha elimu katika jamii ya wafugaji. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Naam, basi naona producer yangu alikuwa anataka kuonyesha miji na mitaa ya Washington DC wakati ambapo serikali ikiwa imefungwa na snow iliyopiga mwishoni mwa wiki ikiwa imeondoka. Mimi ni Mary Mgawe, tuonane tena kesho.